Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tujuzane tetesi mbalimbali za usajili. Kumbuka kwamba ni kipindi ambacho timu nyingi zinafanya usajili wa maandalizi kwa ajili ya msimu ujao 25 na 26. Sasa mnyama ameendelea kupiga kimya juu ya maandalizi yake ya msimu ujao. Kitu pekee alichokifanya mpaka sasa ni kutoa thank you kwa baadhi ya wachezaji wake. Wakati mnyama yupo kimya, upande wa pili kwa watani zao ambao ni Young Africans kumezidi kunoga kwa baadhi ya wachezaji wapya kutangazwa, kusajiliwa, wengine kupewa thank you na wengine kuongezewa mikataba mipya. Licha ya ukimya huo, lakini mnyama amekuwa mawindoni akihusishwa na baadhi ya majina ya wachezaji. Mmoja jina kubwa la mchezaji ni Jonathan Sowah, raia wa Ghana anayekipiga ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Jonathan Sowah alijiunga na Singida Black Stars katika dirisha dogo la msimu uliopita uliokuwa moto wa kuotea mbali katika upachikaji wa mabao katika ligi kuu iliyomalizika ambayo mabingwa ni Young Africans. Simba Sports Club wanahusishwa naye na baadhi ya wafuatiliaji wa mambo wanasema kwamba tayari nyota huyo amesajiliwa na klabu ya Simba na kilichobaki ni kutambulisha kikosini. Licha ya Simba kutajwa kumsajili na kutomtangaza nyota huyo, amejitambulisha mwenyewe kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Wakati sakata la Sowah likiendelea katika sura hiyo, katika ukurasa wa Simba Sports Club wa Instagram wameweka picha ya jezi zenye namba 7, 25 na 29 kuweka ujumbe unaosomeka kama ni wakati wetu. Hii ni ishara kuwa mnyama anakaribia kutangaza jezi zake mpya atakazozitumikia katika msimu wa 25 na 26. Mzabuni mpya wa jezi za Simba Sports Club ataanza kutangaza jezi za mazoezi kabla na baadaye kuja kutoa jezi zitakazotumika katika mechi kwa msimu wa 25 na 26. Makala hii imeandikwa na Abduli Mshindo Mkeenge na kusomwa nami Betha Mswaga binti Kigori.